Sawa, tuko vizuri na nikukaribisha kupitia hapa Voice Kitaa TV, na taarifa nayo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa kaimu katibu mkuu wake na mzungumzia wakili Simon Patrick amesema kwamba Yanga wanatumia kipindi cha mapumziko ya kalenda ya FIFA kuweza kujiandaa vyema kuelekea mchezo dhidi yao na Simba, huku pia wakitarajia kuweza kumtangaza mrithi wa Krmpotick wakati wowote. Kwa hiyo hizi siku ambazo zipo kwa hivi sasa ndizo siku ambazo zitatumika, na inatajwa kwamba kocha mpya wa Yanga ataanza kibarua na klabu ya Simba ama siku ya mchezo wa Simba. Na taarifa nilizonazo ni kwamba tayari yupo kocha ambaye anatarajiwa kuweza kutangazwa. Sasa ni nani? Kwa sababu ipo orodha pia ama yapo majina ya baadhi ya makocha ambao wanatajwa kuweza kuja kuchukua mikoba ya Zlatko Krmpotick. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe na nikwambie kwamba Voice Kitaa TV ni sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu yako. Tufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram ukurasa wa Voice Kitaa TV, ama hiyo ni ngumu, basi unaweza kunimention kwenye Twitter pamoja na kunifollow kwenye Instagram ukurasa wangu binafsi. Mimi natumia pia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA. Eva ya Kiswahili itakuwa ni freshi zaid. Sasa hivi macho na masikio ya wengi hasa mashabiki na wanachama wapenzi wa Yanga ni kuhusiana na nani ambaye anaenda kuwa mrithi ama nani ambaye anatangazwa kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha Yanga. Kupitia kauli ambayo aliweza kuitoa kaimu katibu mkuu wa kikosi hicho cha Yanga, namzungumzia Simon Patrick, amenukuliwa na kusema hivi: Tutatumia kipindi cha mapumziko ya kalenda ya FIFA kujiandaa vyema kuelekea mchezo wetu dhidi ya Simba, huku tutatangaza mrithi wa kocha Zlatko wakati wowote. Cha msingi, endelea kukaa karibu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Ndivyo ambavyo alinukuliwa ama ndivyo ambavyo amenukuliwa Simon Patrick ambaye ni kaimu katibu mkuu wa kikosi cha Yanga. Lakini kufuatia kauli hiyo pia alitoa kauli mkurugenzi wa uwekezaji, namzungumzia Engineer Hersi Saidi, na kudokeza kuwa kwamba Kaze ama Cedric Kaze ana nafasi kubwa ya kuweza kukabidhiwa mikoba ya kocha Zlatko Krmpotick ambaye amefutwa kazi ndani ya kikosi cha Yanga. Wakati wowote watamweka hadharani mrithi wa Zlatko ambaye mtihani wake wa kwanza utakuwa ni kuweza kucheza dhidi yao na Simba Sports Club, ambao mchezo utapigwa siku ya tarehe 18 na ndo mchezo ambao unafuatia wa Yanga, ama mchezo ambao Yanga wataucheza utakuwa ni tarehe 18. Baada ya kuweza kupata matokeo ya ushindi dhidi yao na Coastal Union, ndipo Yanga walifikia uamuzi wa kuweza kumfuta kazi kocha huyo ambaye amedumu kwa siku chache sana ndani ya Yanga, ama hajakaa kwa muda mrefu sana kwenye kikosi hicho cha Yanga. Licha ya kwamba Cedric Kaze anatajwa kwamba ndiye ambaye atakuja kuweza kuchukua mikoba ya Zlatko ama kuja kuweza kuchukua nafasi hiyo, lakini pia wamekuwa wakitajwa makocha mbalimbali ama wamekuwa wakizungumziwa makocha wengi zaidi kuja kuweza kurithi nafasi hiyo, na taarifa zinaeleza kuwa kwa sasa kutokea ndani ya Yanga kuna majina ambayo yanafanyiwa uchunguzi wa sifa za makocha hao, ikiwa ni pamoja na orodha ambayo ilipita kabla ya kuweza kumtangaza kocha huyo. Miongoni mwa wanaotajwa kuweza kuwa katika sehemu hiyo ya kuchukua nafasi ya Zlatko ni pamoja na kocha George Lwandamina, pia raia kutokea nchini Zambia ambaye aliwahi kuweza kuifundisha Yanga na kuipa taji la ligi kuu bara kwa msimu wa 2016 2017. Lakini pia Cedric Kaze kama ambavyo nimekutaarifu, raia wa Burundi, anapewa pia nafasi kubwa ya kuweza Chukua mikoba ya Zlatko ndani ya Yanga, ambako mchakato wake ulikuwa tayari ulishakwisha kuweza kukamilika awali kabla ya Yanga kumtangaza Zlatko, lakini kwa sababu ya matatizo ya kifamilia ambayo Yanga waliwahi kuweza kueleza awali, waliamua kuweza kuachana na Cedric Kaze kwanza kuweza kushughulikia mambo yake ya msingi, na baadaye wakasema kwamba atakapokuwa yuko tayari basi atawataarifu, na nafikiri anatajwa sasa hivi kwa sababu inaelezwa kwamba mambo yake yako vizuri. Lakini pia kocha mwingine anayetajwa ni Ernest ambaye alishawahi kuweza kuifundisha klabu ya Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika ya Kusini. Anatajwa pia kuweza kuchukua mikoba ya kocha Zlatko Krmpotić. Hayo ni baadhi ya majina ama ni baadhi ya makocha, na nafikiri orodha ipo, ama kwa sababu wakati wanapitisha kwamba nani awe kocha, wapo watu wengi ambao waliwapitia CV zao ama makocha wengi ambao CV zao ziliweza kuweza kupitiwa, hivyo sidhani kama Yanga watakuwa na kazi kubwa sana tena ya kuanza kufikiria kwamba nani aje kuweza kuchukua nafasi. Nafikiri ni swala la kuweza kusema tu kwamba wamuite waje kuweza kumalizana naye, kwa sababu CV wanazo za makocha na kocha wa aina gani ambaye pia wanamhitaji wao wana fahamu. Lakini kubwa zaidi kwa sasa ndiyo hilo kwamba nani atakuwa mrithi wa Zlatko. Lakini pia kwa sasa nafikiri kocha Juma Mwambusi anaendelea kuweza kukinoa kikosi hicho cha Yanga, ambaye ni kocha msaidizi, anaendelea na majukumu ya kawaida ikiwemo mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa tarehe 18, lakini hapo katikati kutakuwa kuna mapumziko kwa ajili ya michezo ya kirafiki. Kwa hiyo watatumia pia vizuri muda huo. Kwa wale ambao hawajaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, nafikiri wataendelea na mazoezi ya club kama kawaida. Big up kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Waziri Mlingi, lakini pia big up sana kwenda kwa mtu mwingine ambaye anafahamika kama Wilfred Enoch, lakini pia big up sana kwa Alexis Mwinyi pamoja na Zaruna Mwanajimba na wengine wengi zaidi ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, na nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zaidi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Bado zipo na nitaendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikutakie wakati mwema.
Wape salamu.